Gani? Eh, sijui inaenda wapi? Na sijui kama kuna mtu naweza uliza. Tauliza nani kweli? Kai. Acha ni
Sasa nani amekwambia niko hapa?
Nimesikia umeniita.
We, mimi nimekuita.
Ai. Sijui. Anyway.
Ah, mimi nimeketi hapa nimeona nikakae tu. Ehe, niambie sasa sister.
Mimi nimepata mapera chache huko.
Hebu leta kwanza.
Nimesikia kukula.
Sasa umetoka kwa ile mti ya njoro.
Aki njaa yenye nasikia anti.
Tumekula zako?
Ah ah, sijakula, aki nisaidie mapera.
Ah, ah, na sasa ni wewe.
Aya, sasa si nimechuna nikarusha hapa, si umeona nilikuwa kuletea ngunia ukatafuta mboga.
Mboga wapi? Acha nikwambie.
Ak mm.
Mimi nimeamka naona venye kwanza kwa kitanda asubuhi. Sasa hivi ndio napumzika. Nilienda kwa yule mazee alikuwa ameniambia atanipea kibarua.
Mm.
Hmm. Kufika huko aliniambia ati jana ndio kibarua alikuwa anapeana na ilienda.
Mm.
Ah, nikaenda mara moja mbeja nilimbeg nikamwambia at least anipea hata nguo za kufua kakata.
Mm.
Mimi nikaenda kwa yule madhe alikuwa amesema ati kuna ndizi fulani ilianguka niende anipe nipike. Acha nikwambie. Nimeenda nikakuta ameniambia ati hiyo ndizi ilikuwa imeanza kuharibika akapea nguruwe yake.
Unaona anti, alikuwa ameniambia tuendee mandizi huko.
Mm. Sasa wewe mimi ni sister yako ama ni auntie yako?
Ah, ni rafiki yangu tulikuwa naye nikamuita anti za namuitanga anti sijui mbona, unajua heshima ndio maana sitakangi maneno mingi. Acha nikwambie kitu sis.
Mm.
Unaona yule mama alikuwa ametuambia niendee mandizi kwake.
Mm.
Nimeenda kumuuliza mandizi iko wapi, akaniambia ana mandizi, alipeana. Na wewe sasa hivi unasema ulipeana, ile ingine ilipeana nguruwe. Tunaenda kukula nini? Aki anti vile nasikia.
Hapo sasa ndio mimi sitakangi ukujange kunitafuta. Sasa unaanza kukasirika. In fact hii mapera hata ndio maji tangu asubuhi. Hii mapera ndio nimekula.
Unajua wewe ni mtu mkubwa unaweza vumilia na mimi sasa hii itanisaidia nini shwari?
Mtu mkubwa sina tumbo kwani?
Unajua wewe at least unaweza jielewa na sasa mimi nimelala kutoka jana, nasikia sikushiba ile chakula tulipika. Kidogo tu ya shiba.
Afadhali wewe ulipata. Unajua kuna wengine wakwanza wamepata wewe.
Mm. Sisi wewe unanioneanga sana.
Haya, acha nikwambie leo itabidi nawe wa mkangu utafutanga kibarua. Nipite hapa na wewe upite pale. Juu mimi kama sasa sijapata kitu, maybe ungeenda wangekuhurumia ujue ni mtoto wakupee kitu ya kukula.
Sasa anti nitaenda kutafuta kibarua wapi shwari?
Sasa nitafanya aje na unaona ile shamba tulinyang'anywa. Ile shamba tulikuwa tumebaki ile tulikuwa tunalima mboga, tuliambiwa tusilime tena. Ile nyumba ndio tumebakisha kukuja kuturushwe nje. Mimi hata sijui tutakanga wapi. Kwa msitu tu.
Aki anti unanifurahisha. Sis, sis, sis. Lakini anti please nihurumie. Vile nasikia.
Umeanza kunichezea. Mimi mama yangu angekuwa hapa angekuchapa, lakini
Okay. Nihurumie, acha nikufe njaa.
unaonaje? Nilikuwa nataka kukuambia kitu mbaya na siwezi, Mungu anisamee tu. Siwezi kuambia hiyo. Nilikuwa nimefikiria ikikuwa jioni nikutume kuende kwa ile shamba ya jirani. Unamjua? Hawa ni wametunyang'anya shamba yetu.
Hayo koko.
Na hiyo shamba yenye tumenyang'anywa. Hiyo yenye tulikuwa tunalima kitambo.
Mm.
Chune mboga. Wewe unasikia? Hatita tuchemsha hata kama hatuna mafuta. Tuchune mboga. Eh, kuna mahali nimeona ngwashe moja tutagawana hiyo.
Mboga tukule bila Na wewe, chakula zingine zinapaswa kueleweka.
Wewe ni aje ni aje una act ni kama ulizaliwa town. Ama hujui kama kwenu ni ushago. Oh, unaangalia kwenye unakuwa umeketi hata beta nguruwe. Ah, ni mboingi sometimes. Hata uone hiyo nywele yenye umetengeneza tunajua hiyo pesa ilitoka wapi.
Pole sis. Lakini mi sioni ilikuwa vizuri. Mboga jakaangwa shua niteteremke kwa hiyo mwili hadi.
Afadhali utakuwa umepata ama hata ukae juu shamba sasa hii si yenu. Niko nagurumia juu nasema utalala njaa. Kaa hivyo.
Mm-mm. Hiyo viazi nimepata na ngwashi. Sijui ngwashi ama viazi. Tutakula
Nakwambia ni mahali niliiona, nataka niende nichukue.
ni muhogo ama ni hizi zingine?
Viazi tamu.
Ah. Sawa. Bora mimi nisilale njaa. Umaskini tu ndio unatukumba. Mama na dad walituacha.
Najua niling'ang'ana at least usionekane kama mtoto mwenye hana familia, lakini mbele na nyuma najua hakuna mwingine naangalia, ni wewe tu niangalie na mimi nikuangalie. Sasa hii wewe at least umesongwa, mimi nywele yangu sasa hii siwezi toa kitambaa. Siwezi kuonyesha maisha. Unacheka tu. Niling'ang'ana ndio at least kuwe smart. Na huku najua kuvaa wewe. Najua uko ushako. Najua dress ndio umebakisha na ndio lazima uende nayo kwa church Sunday.
Anti ati uling'ang'ana juu chini nisonge nifanane na wengine.
Ndio.
Sasa sikatai nimefanana na wengine, sina niko smart. Sasa mtu mwenye ananiona kwa barabara anashinda ninavaa vizuri, nakaa vizuri kwa barabara, lakini tumbo
Najua na hiyo kwanza uchunge hiyo dress usichafue. In fact ungekalia kakagunia. Chungu usichafue hiyo dress juu ndio utaenda nayo kanisa kesho. Yeah. Najua kuna wenye nasikanga wakisema atukiamua atukitaka mzuri, si kuna mahali hata shetani alijaribiwa akaambiwa, akaambia Yesu ati amuinamie ndio abadilishe mamawe mikate na nini.
mawe yawe mkate.
Eh. Yesu akamwambia si lazima wakule chakula, hata roho neno inaweka Mungu mtu tu akuwe ashibe.
Sasa sisi
Sasa sisi tuimbange tu tuishi kwa Mungu kama ndio tutashiba.
Sasa tunataka mtu kula Biblia ama?
Sistangu. Biblia inakuliwa we. Nakwambia ukisoma kulingana na bwana, unajua wale wazee wa kitambo wale walikuwanga na maarifa mazuri. Walikuwa na maneno mazuri yenyewe ni kama walikuwa wanaongea na Mungu na hatuwezi elewa mambo ya Mungu. But ukiwasikiza sana utafakari hiyo mambo uamini. Nakwambia hata chakula inapatikananga, acha hivyo tunakula mboga zenye zimechemshwa hata sometimes hata hazijaiva.
Sasa ndi tukichuna mboga ya wenyewe tutashikwa.
Mm. Nakwambia. Shida hata ni dhambi na mimi sipendi dhambi na nilisema sitafanya dhambi tena. Ama tufanye hivi, leo tuvumilie, si ndio? Tulale njaa.
Mm-mm.
Kesho tung'ang'ane, tutarauka, utaenda huku na mimi niende huku. At least mimi nikipata ya kulima kibarua kulima, utapata ya kufulia mtu.
Mm-mm.
Si unajua kufua? Si nilikufunza?
Lakini siku hizi unajua watu wengine wataenda niangalia wanianze kunidharau, wanifanyisha kazi za zile ngumu.
Sasa ikiwa ni hiyo kazi ngumu na njaa ni nini mbaya? Ni gani ngumu?
Unajua niko na njaa sasa, uende uniambie niende nikapasue kuni, sio shoka hata inaweza niangusha.
Sasa kuliko sibetupewa hata hiyo shoka ndio utafuta at least yenye utakula baadaye kuliko watu kaa hivyo unikule. Sasa hizi naona umetoka hata sijui ni shamba gani unataka kutoa mapera.
Nimeiona nilikuwa huko,
Nilikuwa napita sasa ukaioni kajiko.
sikuwa napita, nilikuwa angalia angalia huko nikikutafuta
Ni kwa shamba yenu ama ni ya wenyewe?
na wenyewe.
Mhm. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha. Juu si shamba yenu, hiyo ndani si yako. Lakini si kwa ubaya but acha tusiibe tu. Si vizuri, si ndio? Tusiendeze mboga hata kama ni shamba yetu, basi tunataka tuirudishe kwa njia yenye inastahili, si ndio? Hatutakufa kama Mungu ametulinda tangu miaka 5 yote imeisha.
Aki,
Miaka 5 imeisha kama Mungu ametulinda. Unajua wale wazazi wetu walienda kama hawajatuachia hata kitu.
sasa wangetuachia hadi hata kama wangetuachia tungekuwa hapa bado. Umaskini unaona ukitukumba saa hii tusipoukemea
Unajua tulikuanga na pesa, tunatemea hadi haya, twende semea.
through prayers pili hard work, tujitolee, lakini Mungu hata mahali tunaenda aki onekana kila mahali.
Unajua wewe ni mtoto huwezi elewa.
Sikuelewa Leo njaa venye imenikula hata sijui naenda kukula nini.
Sasa hao marafiki yako wakikuuliza kwenye wazazi wetu walienda utawaambianga aje?
Hao watoto. Niwaambianga mimi hatuishingi na mama.
Unamwambia alienda wapi?
Si mimi siwafichi.
Unaambianga alikufa na accident.
Eh, lakini kuna si wote wanajua. Kuna mwenye ananiulizanga mamako hapa, namwambia mama kuna mahali alienda anakuja maybe next week hivyo.
Kwani hujaoga? Napenda kucheka cheka wanawake wa maisha ni magumu wewe. Haya sasa na nikuulize, kuna mtu umeacha huko chini akikuita juu mimi nimesikia sauti zikiitana.
Eh, yenyewe nasikia huyo mtu anaitana tena.
Haki, acha nikwambie, mimi tangu ni mama, wazazi wetu waende, mimi sijawahi jiona nikiwa mchafu, hata sitakangi kuwa, hata kama niko ushago, sitakangi kuona kama sina nini, sina niko mchafu. Unaona vile nimeng'ara kidogo, kama nilikuwa nimeenda ndio nisinyimwe kazi, lakini we oh.
Si, si, wewe tusijali.
Mm.
Hizo viazi vitamu tunaweza kula na tutosheke.
Mm.
Wewe tukipata
Hata ni kimoja, si kwa mbili, ni ati ni moja, ni ati nimeona kuna vile kiko kubwa kidogo, tukigawana tu hicho tutafika shughuli, tutakunywa na maji, si ndio?
sawa. Lakini sasa tukikunywa na maji, si tukikunywa hivi. Unajua mimi napenda viazi vitamu juu iko na kasukari. Itakuwa umechemsha.
Si ndio? Kwani ulikuwa unapika aje ndio kingine?
Mimi nitakula ikiwa plain. Mimi sitaki maji.
Plain, kwani ulikuwa na supu ndio? Ulikuwa unangojea supu?
Eh, kwa nafikiria hata nikachai ka maziwa ama nipikie majani chai.
Aki sister yangu kweli utaniua. Acha nikwambie, although uzuri wa jina yako inaitwa Joy, so lazima unipe ya Joy at least nisikasirike. Na nimesikia mtu anaendelea kukuita, hujamsikia we?
Eh, mimi sijui. Eh, nimesikia lakini sijui ni nani.
Hmm.
Si unajua siwezi pika sauti ovyo ovyo.
Nilikuwa nafikiria ni wale marafiki zako wako huko chini.
Ah, wangekuwa washafika hapa. Joy, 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 Joy. Ah.
Na mbona hiyo jina yako inaikunjwa? Si ni Joy lini ama?
Joy! Oh, kumbe hii ndio barabara yenye nilikuwa natafuta. Nitapata Joy! Joy! Joy!
Ah, umesikia hiyo?
Joy!
Wait, huyu ni sister yetu.
Ah?
Ni Kate.
Guy!
Kate!
Yes!
Yes!
Uko aje?
Kai! Oh my God, aki wewe umeng'ara at least akiona.
Yeah. Mko aje?
Kai, umetuletea nini?
Keta janihaku.
Sasa
Hakuna kitu nimewaletea.
mi kwanza achaneni kwanza, gojea, gojea.
Kate.
Nilipata hata nilikuwa nimesahau na vile nilikukasirikia. We uliendanga wapi?
Sa,
Mimi unajua mimi mpaka ilifika mahali nikakubali tu. Unajua ona vile wazazi wetu walifanya road accident. Mimi nikafikiria mlikufa pamoja. Sasa ama na wao wako right. Wako wapi?
walikufa.
Nilikuwa najua tu hawawezi kuwa hai. Unajua sisi tuliambiwa kuna watu wamepotea. Wewe.
Nini tena?
Tuliambiwa kuna wazazi wa road accident imehappen. Kuangalia tukakuta ni gari ya wazazi wetu. Lakini kuangalia sijawahi pata hata siku moja. Sijawahi pata miwili, sijawahi pata ya mama ya dadi, miwili tu ilipotea hapo. Nikafikia hata yako ilienda.
Hata nguo yake, hata simu kuna mwanajua. Ni wewe hata ui, Mungu amekutuma.
Na kwanza we angalia vile hata kamevaa viatu smart.
We!
Yaani hiyo miaka yote tano imeisha, uliona huwezi hata tupigia.
Wacha.
Unajua shida tunakula hapa.
Sasa ningewapigia aje?
Ungapigia haja huko na namba zetu.
Mi sikuwa na namba hadi mwenye alitusaidia hajai nipea time.
Hiyo gari yote vile angalia baba yangu alikuwa na simu mbili, mama yangu alikuwa na simu kubwa. Hizo simu zote ulikosa hata simu moja ya kuchukua namba tupigie shwari. Aki wewe ni aki Kate, acha nikwambie, nipate mimi nilikasirika na wewe, acha nikwambie ukweli. Better uchukue njia urudi. Juu mimi better tukule shida yetu. Ah ah, sitaki hata kukuona. Ulikuwa umekuja kufanya nini kwanza? Haya, na mbona kama ukuwa na namba yetu, ulikuwa umesahau place yenye tunaishi? Mbona hukukuja?
Sikuwa nime sikuwa nimesahau.
Alafu mbona ukukuja kutuona at least?
Hiyo nilikuwa nimetekwa, siwezi toka kwa nyumba. Hata sasa nimetoroka.
Ulikuwa umetekwa na nani? Sasa hivi umetoroka aje? Mbona wakati ukutoroka basi?
Ni mwenye alikuwa amenisaidia.
Acha kutupea stori za jaba. Mingi mingi unatudanganya. Umetoroka aje? Hiyo wakati wote ungepata wakati wa kutoroka ni leo.
Si mnaona time yendi imefika saa hii.
Time imefika miaka 5. Imagine 1 2 3 4 tukikula shida. Unajua na zile shamba tulinyang'anywa. Unaona hapa tumeketi. Tumekosa hata chakula ya kukula. Mimi kwanza nikikuangalia, unajua at least kwetu wangekuwa wanilipia shule, mimi at least nipate hiyo chance ya kuwa naweza apply kazi ya serikali.
Njia yenye nasikia.
Sasa hii siwezi pata kazi kibarua hata ya kufua, hata leo nimekosa ya kufua. Imagine. Sasa hii una vile nafanana, wewe umevaa unaona hiyo kiatu. Si basi uko hapa, haya uko hapa.
Msijali, niko hapa.
Haya tupe chakula basi.
Umetuletea nini?
Juu saa hii njaa ndio inatukula.
Alafu
Nawatumia pesa mkanunue.
kidogo. Hakuna pesa. Wewe unaweza wewe huko kwetu umepita una duka unakuja huku umebeba handbag, tuone handbag.
Hati kuna kitu.
Amsikini nimetoroka.
Hii inakaa empty ni nini? Sasa juu umetoroka ungepata maduka huko.
Sister wengine kama nyinyi, haki mimi nasikia nikugonge njaa ile nikula.
Unajua kubeba handbag haina pesa hapa.
Hapana sis, huwezi fanya hivyo.
Kwanza hata niketi chini, mimi hata sitaki kusikia.
Sasa nini shida yenu kweli?
Najua hatuwezi keti chini. Haya, kaa kwa hiyo gunia.
Hawezi keti kwa matope, imagine. Rich kid.
Sasa basi kulienda aje juu unasema ulikuwa umetekwa, ulikuwa umetekwa na nani?
Mwenye alinisaidianga. Mi hadi sikuwa nimejielewa, nilijipata tu kwa nyumba fulani.
Nani alikusaidia? Nani? Mbona ni kama alikusaidia? Hata si wangepeana tangazo kwa radio tukusikie. Hata tujue uko live. Yaani imagine imagine Kate, hii miaka yote 5.
Sasa angetangaza aje na ndio
Mimi hapa na Joylene tunajikura saa hii huyu mtoto ni Mungu tu.
Hebu ona anti aling'ang'ana.
Mimi saa hii siwezi kuwa smart, saa hii nang'ang'ana nimfanya kuwa smart. Na wewe nimekukanya kuniita na kama hujanita jina yangu nijui ama niite sister yako at least. Mimi ni auntie yako wa wapi? Nashinda.
Haki confusion, unajua anti.
Unashinda huko umeenda kuzura kwa nyumba za tajiri huku kuna auntie wa wapi? Mimi si auntie yako.
Umekini ukinibuma nakumbuka.
Mimi si auntie yako please.
Sawa sawa.
Sasa mimi hatujamalizana. Mimi siku hizi tunakula shida mimi na huyu mtoto naona. Sasa ulienda wapi? Tuambie hiyo siku mlikuwa mmeenda out, sisi tukaachwa kwa nyumba, mkaenda mkapita huko sijui mkafanyiwa nini, kulienda aje? Tupe strategy at least tuelewe. Unajua hata sasa hatujaielewa vile kulienda.
mi hadi ni Mungu. Acha tu niseme si mambo na Mungu ama nini.
Ah, mambo zote mtakuwa mnafanya mambo mabaya mseme ni Mungu. Mungu ndiye anawaambia mfanye mambo mabaya mabaya.
Ausikii mwenye alikuwa amefanya hii accident ya happen ndiye alinisaidia bado. Mwenye alikuwa ameplan kuua wazazi wetu.
Ati so wazazi wetu waliuliwa hata si ati ni road accident.
Eh, kuna mwenye alikuwa ameplan hiyo kitu yote.
Ni nani huyo?
Si mjui huyu anko yetu?
Anko mgani?
Ule mwenye anakuanga na pesa.
Nakuanga na wivu, ushaiona?
Ndio maana unajua, oh no, now I get it. Unajua ndiye ametutoa kwa shamba yetu sasa hii hatuna shamba yote hata ya kulima mboga. Unajua sasa hivi tuna survive juu ya kutafuta kibarua.
Na kuiba vitu za wenyewe. Hii area yote tumejulikana kuiba vitu za wenyewe. Tumepewa hata jina mzuri. Kuiba mboga za wenyewe, viazi na mapera.
Sasa hiyo na wewe ni nyamaza, hiyo ilikuwa lazima useme.
Siwezi kosa haki anti, unajua yeye huko mahali yako anajiona ako sawa.
La hata ni Mungu.
Sisi hapa kuiba tu ndio tunapata. Ona hata ni kutosheka.
Wewe na hata si useme polepole basi tusishikwe.
Hakuna.
Mimi mwenyewe muoni venye nimekonda juu ya stress yenu.
Umekonda na umevaa hivi.
Umekonda lakini at least umeng'ara. Sasa at least angalia.
Eh, nang'alishwa ili waone ni wananing'alisha tu hivi.
Hata handbag unatembea na maana kung'arisha na ni mtu anatupendi kama ni yeye alituibia nini alituchukua hata shamba.
Eh? Anakung'alisha mbona?
Mbona ung'are basi?
Ama uliolewa?
Juu ako na watoto hataki wa, yaani akiwanunulia pia ananinunulia.
So hataki watoto wake wa notice.
Lakini mimi kazi huko ni mimi nafanya kama mfanyakazi huko.
Hapana, wewe nika uliolewa.
Mi bado sijaoleka.
Hujaoleka?
Sijaoleka. Amuoni hadi nywele yangu venye iko.
Sasa uko smart.
Sijali, afadhali hata yako iko sawa. Mimi yangu nikitoa utashangana hata sitaki uone.
Unaweza kimbia.
Mi kwanza nilikuwa nika
Unaona huyu amesongwa, niling'ang'ana juu alikuwa unaona at least yeye anaendanga shule.
Unaweza pata chawa huko.
Nilitaka at least akienda shule watoto wasijaribu kunotice kwao ni cheap.
pesa yangu.
Nilikuwa nataka ile yenyewe nitakava takava hiyo shida yenye iko hapo, lakini we nakwambia
Lakini msijali. Pesa yote ilikuwa ananipea nilikuwa na save juu yenu.
Serious?
Yeah.
Oh, okay, at least anaweza kusema. So leo hatulali njaa, unaona?
Nyi mnanifinanyisha kama mayai.
Sister yetu mdogo.
Suendo kati na huko.
Ah ah, si.
Ah ah, si huyu ndiye last born wetu.
Nifaa tani anafaa kati na huko au kalia hapa kwanza.
Hapana, mimi nipaswa kukaa katikati yenu.
Oh.
Eh, sasa mniambia mnataka kukula nini leo?
Ringa tu. Unaona ule Mungu tulikuwa tunaongelelea. Ati anaweza kupea chakula.
Aki.
Hey.
Tulikuwa tunasema imagine tulikuwa tunaenda kula kiazi kimoja, tulikuwa tunakatana na chai. Hata si chai, maji. Si chai, maji.
Ah, kwanza leo ni mimi nawapikia.
Chai ni ya town, my friend.
Chai hii ya ushago. Woi. Ni maji.
By the way, nilikuwa nataka nitenge, kuna vile kuna rafiki yangu mwingine alinifunza kutengeneza nikazi wakati mtu kama hiyo ingwashi tulikuwa tunaenda kukula au uchukue, kuna pilipili fulani inakuanga kwa shamba, unachukua unaweka chumvi kwa maji baridi, si moto, unaweka kwa kikombe, inakuanga tamu, unakula na ngwashe unalala.
Eh, eh.
Sasa ndio tulikuwa tunaenda kutengeneza.
Nyinyi mnipikieni hiyo, nitawatengenezea kitu smart.
Wewe tukupikie pilipili.
Kitu mimi sijai kula.
Yaani watoto wajinga wako hapa. Wewe, sisi tunatamani kukula chakula cha mafuta, ati wewe unataka chakula pilipili hey, maji ya pilipili kwanza.
Mjinga.
Hey, wow.
Maybe alizoea, unajua mtu amezoea kukula sausage every morning. Sisi tunaamkia kikombe ya maji
Unajua
Lakini unaona nyinyi mko na nguvu kuniliko.
na chakula baridi.
Hamuoni
Nguvu ona
nguvu
niko na
venye
gani?
nguvu.
nimekonda hii mkono, hata ya kuku ni nzuri.
Unaona, unajua mimi nilichukua ile mwili ya mama yangu. Mimi hata ukiniona usifikiria ati ni kunona. Ni kunona.
Najua naelewa sister yangu mdogo ni venye bado ako mdogo.
Hizo ni minyoo.
Si undogo, imagine ona.
Ah ah, unaona yako na mwili kama yako. No yako tu ya baba.
Hakuna mia ki nimekonda. Ona, unaona ile mguu ya kuku hata ungeifananisha hii mkono yangu ili hata ile ya kuku kuliko hii.
Sasa nikuulize, tuache hiyo story ya kukula hiyo, tumejua Mungu ameisort. Sasa na hiyo anko ati umemtoroka aje?
Leo ni vyenye hakuwa na bodyguard wake.
Kwana na kuna bodyguard huko town.
Si ndio? Leo sikuwa nimekalishwa na mtu.
Kwana kungu na kwangu umekalishwa?
Eh, na kwanza nimekalishwa.
Securified.
Na kwangu umekapitia basi.
Eh, kwanza mimi ndiye napitia kuliko nyinyi.
Halafu
Eh, alafu sasa ndio hiyo nilipata chance ya kutoroka. Sikuwa najua hadi huku. Sikuwa naelewa barabara. Lakini I thank God.
watu miaka 5 yote. By the way, sasa unaona hata giza inaingia sasa. By the way, nilitafuta kibarua asubuhi nikakosa. Sasa nilikuwa nimeamua tuende tukalale, but kuna mahali nilikuwa nimeona ngwashe nilikuwa nataka kwenda kuchukua.
Amkuli ngwashe leo.
Haki at least leo Mungu
Wate.
Eh, leo amkuli
Eh?
ametusikia.
ngwashe.
Oh, thank you God.
Ni Mungu. Sasa kukula nini tuambie?
Chenye mtataka. Hata mkitaka niwapeleke kwa hoteli fulani mtakula.
Wewe tuamue mandamu.
Wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Hey. Siko najua kama siku moja inaweza fika mimi nipate chakula.
Unajua ule wimbo unasemanga tawala maisha yetu Bwana. Mungu leo ametawala. Ametawala ya maisha.
Kwanza tunafaa tuimbe hiyo wimbo.
Eh.
Hey.
Tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala Yesu, tawala maisha yetu, oh, tawala ewe Bwana, tawala wazazi wetu Bwana, eh, Bwana,
Tawala, tawala, tawala maisha yetu, oh, tawala Yesu, tawala. Oh, tawala, tawala, tawala maisha yetu, oh, tawala Yesu, tawala.
kama vile unaona saa hii ni Yesu ametawala.
Hai. Sasa unaweza imagine sisi tulikuwa tukule ngwashe hata si yetu, ati tunaenda kukula chakula mafuta. Haki ya Mungu, acha nikwambie, mimi nasikia tu nimefurahia.
Hiyo mboga hiyo mboga huwa tunachemsha hatukuli.
Lakini kuna kitu kimoja, unaona tukishakula tutaongelea hiyo story ya vilio wako juu. Hakuna vile hata Esther akukidnap ameua wazazi wetu, then after hiyo ati ameenda akachukua mali yetu. Unajua tumebakisha kanyumba. Unaona zile mbuzi tuliachianga na wazazi,
Hata ile tunakuja kubeba.
Eh,
zile ile wakati mwingine tulikuwa nazo na kuku, hizo zote alisema tu zilikuwa kwa deni, hatuna hata moja.
eh, msijali. Mi nitarudi huko,
Wewe kurudi tena
lazima nitarudi. Dokumenti zote za shamba ni yako nazo na najua mali ziko, lazima nitaendea.
basi ukuwa huko bure hapo.
Sasa
Sasa at least tukirigaini vitu zetu hapo tutakuwa na
Eh.
at least inaweza eleweka madam.
hey. Na wewe aka kasichana kamejifanya mkubwa, ukikaona hapa
Kate.
Ana amekaa mkubwa.
Hey, siku hizo amejifanya ametengeneza story. Sawa tu.
Lakini hapo hauna boyfriend wewe.
Boyfriend. Ai, sija.
Haujaanza hizo mambo.
Kwa ushago hapana. Mimi nataka watao wenye watanisaidia kama sasa hivi kwa tunaenda kukula kasava.
Sasa na mimi imagine watoto wa siku hizi sasa hivi shwari unataka boyfriend?
Yeah.
Wewe bado hujakuwa mkubwa wewe.
Na mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe sina.
Hata sistangu mkubwa hana bado.
Nikipata na kashinda kandogo hivi.
Na si ndio mimi hapa sasa nimekuja.
Unajua ati si unaona hiyo sister yetu, simuone hapa. Anaenda mchana anakuja saa 2 usiku. Akitoka kwa kazi 6, akipata kibarua maybe 6. Mimi hiyo masaa yote na kwa hata si mbali. Nini anafanyanga nje? Kuna kitu.
Sasa you mean mimi naweza kuwa na nataka kukuharibia maisha ama ni aje?
Hapana, mi hata wewe usiniambie hivyo kuuza, hata unajielewa.
Hmm.
Hata mimi tunaona hapa maybe ako na kaboy.
Sawa tu. Tuende kwa nyumba, tuende kwa nyumba ishe.
Nishike.